Bila shaka hali yako ni njema na karibu katika kipindi cha Chekeche. Na juma hili basi tukiendelea kuangazia hali ya mambo kule nchini Afrika Kusini, na kubwa ni kuhusiana na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa anatarajiwa kutangaza baraza lake la mawaziri siku chache zijazo, lakini ni baraza ambalo linaundwa katika msingi ambao ni wa muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa ambayo itakuwa ni mara ya kwanza kwa nchi hiyo tangu ingie katika utawala wa kidemokrasia mwaka 1994 baada ya kuachana na utawala wa siasa za kibaguzi. Na hatua hiyo imefikiwa baada ya bunge la Afrika Kusini kumchagua tena Cyril Ramaphosa ili kushika kijiti hicho cha urais wa Afrika Kusini. Na basi mada hiyo ndio ambayo itatuleta mezani leo katika kipindi cha Chekeche. Mwenyeji wako ni mimi Victor Robert Wile, na hapa studio nitakuwa naye mchambuzi wa siasa za kimataifa Abdulkarim Atiki, karibu sana.
Asante Victor Robert.
Na kwa njia ya teknolojia basi tutajiunga na kwa njia ya teknolojia tutajiunga na Fortunatus Kasomfi, yeye akiwa kule nchini Afrika Kusini. Na karibu sana Kasomfi katika Chekeche.
Asante sana hapo studio, asante pia watazamaji wetu.
Naam, na basi tuanze Chekeche kwa kusikiliza ama kutazama taarifa ya mwandishi wa habari wa Sauti ya Amerika ya idhaa ya Kiswahili na si mwingine ni Bryson Bichwa ambaye yeye alishuhudia uapisho wa Rais Cyril Ramaphosa.
Imekuwa ni safari isiyo rahisi kwa chama cha African National Congress cha Cyril Ramaphosa kufika Ikulu safari hii, kwani awali chama hicho hakijawahi kuhitaji usaidizi wowote wa chama kikuu cha upinzani kumteua rais wake baada ya uchaguzi.
I, Matamela Cyril Ramaphosa, swear that I will be faithful to the Republic of South Africa.
Ramaphosa anayetarajiwa kuteua baraza jipya la mawaziri jumuishi amekula kiapo hii leo baada ya kusaidiwa na chama kikuu cha upinzani cha DA na vyama vingine vitatu vidogo ili kuunda serikali. Chama chake kimegawanyika kufuatia kuungana na chama kikuu cha upinzani cha DA na amewaomba wa Afrika Kusini wakatae jaribio lolote linalolenga kuwagawa.
Those who seek to undermine our institutions
Wale wote ambao wanataka kudhoofisha taasisi zetu watashindwa kwa sababu demokrasia inaishi katika mioyo ya watu wetu wote na kamwe haitakuwa.
will fail, because democracy lives in the hearts of all our people and shall never be dislodged.
Usalama umeimarishwa karibu kila kona ya jiji la Pretoria ili kuhakikisha wageni waalikwa pamoja na wakuu wa nchi 18 ambao wako hapa Pretoria wanafika hapa Ikulu salama. Malala Legodi ni kijana wa miaka 26 na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Afrika Kusini UNISA. Anachohitaji kwa serikali ya muungano inayoongozwa na Rais Cyril Ramaphosa ni elimu bure na ajira.
As a young person, I want the government to make education free and it must be quality.
Kama kijana nataka serikali ifanye elimu kuwa bure.
Miongoni mwa wakuu wa nchi 18 ambao wako hapa Pretoria ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye, Rais wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso, Tinubu wa Nigeria pamoja na Rais wa Cuba. Mwaka 2019 alipochukua kijiti kutoka kwa mtangulizi wake, alikuta uchumi wa nchi umezorota, lakini safari hii atakuwa na changamoto mpya za kisiasa ambazo hakuna rais wa Afrika Kusini amelazimika kukabiliana nazo tangu mwaka 1994. Chama chake kimeungana na chama kikuu cha upinzani cha DA chenye sera tofauti na chama anachokiongoza cha ANC, hali ambayo wachambuzi wa mambo wanasema itamlazimu kubadili sera zake ili aendane na sera za vyama alivyoungana navyo.
Kuna sera nyingi ambazo chama cha ANC kilishazianzisha ambazo zinaweza zikabadilishwa kwa hapa ndani. Kwa mfano sera ya bima ya afya ya kitaifa ambayo rais wake ameiwekea saini hapa juzi kati, wadau wengi hawaiungi mkono, kikiwemo chama, si chama tu cha Democratic Alliance, lakini vyama vingi vya upinzani.
Rais Cyril Ramaphosa ana kazi kubwa ya kuhakikisha anatatua tatizo la maji na umeme, tatizo la ukosefu wa ajira hasa kwa vijana, tatizo la kuongezeka kwa uhalifu pamoja na ufisadi.
Na hivyo ndivyo hali ilivyo huko nchini Afrika Kusini, na pengine tu unaweza kusema kwamba haikuwa kazi rahisi mpaka kufikia hatua ya Rais Cyril Ramaphosa kuapishwa katika awamu nyingine ya pili kuiongoza nchi ya Afrika Kusini. Abdulkarim Atiki, wewe safari hii ama mapito haya ambayo ameyapitia Cyril Ramaphosa mpaka siku anafika na hapa, kwa ufupi tunaweza ukaielezea vipi?
Naweza kusema kwamba yeye ni kwamba kwanza amepigwa mishale mingi sana. Mishale ya Julius Malema haikuwa midogo. Majeraha hayajapona, imekuja mishale ya Zuma, Jacob Zuma, nayo mishale haikuwa midogo. Na ukitizama kwamba mara nyingi tuseme mimi ninavyokumbuka, zaidi ya Nelson Mandela aliyemaliza vipindi viwili kwa salama na amani, mimi naona wengine walikuwa hawajawahi kumaliza vipindi viwili kwa salama na amani. Kwa hiyo labda huyu anaweza kuwa rais wa kwanza baada ya Nelson Mandela kumaliza vipindi viwili kwa salama na amani, kwa maana sasa ya kwamba amejiunga na Democratic Alliance ambacho ni chama pia chenye nguvu sana. Kwa hiyo sio kazi rahisi, amecheza diplomasia ya hali ya juu. Na mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba kamati kuu ya ANC ama wale wanasema party establishment, wenye chama, wakuu wa chama, kamati za uongozi za ANC, nilikuwa na mashaka sana kwa matokeo haya, labda walikuwa wamchinjie baharini, lakini kaponyeka, si jambo jepesi.
Tuweke nukta hapo, nitarejea tena kwako. Nikija kwako Kasomfi, kimsingi siku ya uapisho Rais Cyril Ramaphosa, moja ya mambo ambayo aliyazungumza ni kuhusiana na kwanza kusifu muungano huo wa serikali ya umoja wa kitaifa, lakini pia akasisitiza kuhusiana na swala la kwamba huu ni mwanzo mpya. Wewe umekuwa nchini Afrika Kusini, kauli hii ya Cyril Ramaphosa unafikiri inatuma ujumbe gani?
Kwa ujumla naweza kusema kwamba kwa ujumbe wake na kwa msimamo ambao amekwenda nao ni kwamba amekubali kama alivyoweza kueleza tangu awali. Ilikuwa ni baada ya matokeo kutangazwa Jumamosi ile, Jumapili siku iliyofuata alitamka akasema kwamba Waafrika ya Kusini wametamka na wao kama chama tawala hawana budi kukubaliana na ile umwangwi uliotolewa na Waafrika ya Kusini kwamba sasa wanahitaji kuwepo na muungano au kuwepo na ushirikiano wa vyama tofauti tofauti ili kuijenga Afrika ya Kusini. Kwa hiyo bado anaonekana akiwa na msisitizo huo, japokuwa imekuwa si rahisi sana, kwa sababu baada tu ya kuapishwa kwake tayari kumekwisha kuanza chokochoko za hapa na pale, ambapo kumekuwepo na vijembe na kurushiana na kutunishiana misuli baina ya vyama hivi ambavyo tayari vimetengeneza umoja wa kitaifa. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa ni safari rahisi sana. Kwa kauli na kwa maelezo na kwa msimamo wake inawezekana akahitaji hivyo, lakini watekelezaji yawezekana kukawa kuna sintofahamu nyingi za hapa na pale.
Bado tukisalia hapo hapo Kasomfi, ushirika wa vyama vilivyo kwenye serikali ya muungano, yani ANC yenyewe kama chama tawala, lakini kuna chama cha DA, kuna chama cha PA na IFP. Tuamini kwamba ushirika huu ni wa dhati ama ni ushirika wenye shaka shaka?
Kwa kifupi naweza kusema tayari mashaka yameshaanza kuonekana. Mashaka yameanza kuonekana na maelezo yameanza kuwa wazi. Kumekuwepo na mkutano baina ya mwenyekiti wa chama cha DA Mama Helen Zille akirushiana vijembe na katibu mkuu wa chama cha ANC Fikile Mbalula. Baada ya Fikile Mbalula kutoa kauli kwamba wao walialikwa katika sehemu ya kuwa serikali, lakini kwa kiasi kikubwa ANC wana nafasi ya kusema lolote, lakini Zille yeye alifikia hatua ya kuangalia kifungu cha 24 cha makubaliano kwamba wakati wowote ambapo kutakuwa na chama chochote au mwanachama yoyote anayehusishwa ndani ya mjumuiko huu wa serikali ya kitaifa ni lazima wakae chini wakubaliane. Na inaonekana dhahiri tayari kuna vitu ambavyo sintofahamu zinaanza kuonekana na nyufa zikianza mapema zaidi, kwa sababu hata mwenyekiti wa vijana wa chama cha ANC alisema inakuwa ngumu mtu ukamwalika ndani ya nyumba alafu akaanza kukwambia badilisha rangi ya makochi au badilisha furniture hizi. Sasa hii moja kwa moja DA wanasema hapana, wao hawajakaribishwa, isipokuwa wao wameitikia wito na wanataka kuijenga nchi. Kwa hiyo tayari inaanza kuonekana kwamba humu ndani kuna sintofahamu. Na hivi juzi pia Gayton McKenzie, Huyu rais wa chama cha Patriotic Alliance alieleza wazi kwamba Helen Zille kwa nini anakuwa na kauli za tofauti. Sasa unaanza kuona ANC wana kauli zake tayari, DA wana hizo kauli za kuzungumza vitu kama hivyo kwamba wao wako pale kwa madhila na matumaini makubwa ya kuhakikisha kwamba serikali au nchi inapata ahueni baada ya tukio kama hili. Lakini pia huku PA nao wanakuja wanasema hapa bwana, hatutakii kuelezwa chochote, sisi tunatakiwa tuiangalie nchi. Kwa hiyo ukiangalia unakuta kabisa tayari kumeshaanza kutokea sintofahamu, hata bado hatujaona hilo baraza la mawaziri, ambao nadhani hicho sasa ndio kizungumkuti kikubwa ambacho kimezunguka taswira na mawazo yaliyoko mbele ya rais huyu Cyril Matamela Ramaphosa.
Asante Kasomfi. Abdulkarim Atiki, Kasomfi kagusia swala la baraza la mawaziri. Wewe ukiangalia kwa dira ama kwa maono yako, serikali inayoenda kuundwa itakuwa na taswira gani?
Itakuwa ni serikali ambayo ina mchanganyiko, ni mseto. Kwa sababu sera za DA tunaweza nikasema ni sera jumuishi, ni sera ambazo zimekuwa zikihitaji yale mambo ambayo ya uchumi ambayo kusema kweli yamekamatwa bado na mashirika makubwa ambayo yanaongozwa na watu weupe, na wangependa wao utaratibu ule uendelee kuwa vile. Sera za ANC inasema kupunguza na kuhakikisha kwamba ushiriki wa Afrika unakuwa mpana zaidi katika keki ya taifa. Lakini vile vile sera za DA zinasisitiza sana katika uwajibikaji wa serikali, hasa katika ujenzi kwa mfano wa miundombinu. Kumekuwa na lawama kubwa mpaka baadhi ya Waafrika Kusini, Waafrika wenyewe wanalalamika, wanasema kwamba tangu wamepewa kukamata hizo taasisi mambo hayaendi vizuri, mabarabara hayatengenezwi, miundombinu inachakaa. Wakati walivyokuwepo wazungu walikuwa wakiifanya. Kwa hiyo kulikuwa kuna mivutano ya uelewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini na hili jambo pia, nadhani Cyril Ramaphosa ndio analitaka kwamba kuwe na sera jumuishi, kwa sababu kuna mambo ndani ya ANC ile uzalendo sana yamefeli, lakini kuna mambo ambayo kule kwa DA kwa kuikita zaidi katika sera za kiconservatives za kihafidhina ambazo pia zinaonyesha kwamba watu baadhi ya watu wanazipenda, ukiondosha tu ile swala la ubaguzi, kwa sababu hata wao DA wao wenyewe pia wanaonekana wameukana ubaguzi. Kwa hiyo hapo ndio ilivyo, na ndio maana DA walisema kwamba wanamwambia ANC Ramaphosa, serikali hii uiunde, lakini hatutowataka EFF, kwa sababu EFF hawawataki kabisa wale na sera zao. Wanasema wale ni chama cha kikaburu kilichobadilika, lakini ukaburu upo ndani yao, na wao wanataka kuchukua ardhi yote yenye rutuba ipewe kwa wananchi kama walivyofanya Zimbabwe. Kwa hiyo jambo ambalo litampa tabu sana rais ndani ya watu wa ANC, namna gani atawapa sera nyeti, amini wizara nyeti ambazo bila shaka DA watazitaka ili wapate kuonyesha umahiri wao katika kufanya vitu. Kwa hiyo ndio mimi nadhani kwamba bado wana changamoto kubwa Ramaphosa katika kuwaonyesha Waafrika Kusini kwamba inawezekana kufanya mfumo wa vyama vingi kama Ulaya.
Tuweke nukta hapo, tutarejea hivi punde. Tafadhali usiondoke. Ni sehemu ya pili ya kipindi cha Chekeche na bado tukiendelea kuangazia hali ya mambo kule nchini Afrika Kusini. Kasomfi, nikija kwako, tulizungumza hapa swala la namna ambavyo pengine sura ya baraza la mawaziri itakuwa. Wewe ukiwa uko nchini Afrika Kusini, wananchi wa Afrika Kusini wao wanatamani kuona baraza la mawaziri lenye sura gani?
Kwa ujumla watu wa Afrika ya Kusini wengi wamekuwa wakiangalia kwamba kuna watu wengine ambao hawapo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa ambao walikuwa wakihitaji kuwaona angalau waingie katika baraza la mawaziri. Sasa inakuwa ni ngumu kwamba kwa kauli ambazo zimetolewa na Helen Zille, inakuwa sasa ni vigumu kwamba wanaweza wakapata nafasi wakapenya kwa njia zipi, sababu kwa mujibu wa ANC walivyoweza kukaa labda na DA, na makubaliano yao yalikuwa ni kwamba wale ambao watashiriki ndio hasa wanapewa nafasi kubwa ya kuwa katika baraza la mawaziri. Lakini ukichukulia kuna vyama vingine ambavyo vina watu ambao wengine wamewaona walikuwa wakidhani kwamba huenda uwepo wao ungeweza kuwa chachu fulani hivi katika kuleta maendeleo. Lakini kwa kifupi, ukiangalia katika ndani ya vyama hivi viwili, chama cha DA na chama cha ANC, utakuta kwamba bado watu wanaona kwamba ni watu ambao wanawafahamu, wanaona kwamba uelekeo unaweza ukawa ni mzuri, japokuwa kumekuwa na wimbi sasa hivi. Ukichukulia mawaziri wengi wa baraza lililopita wamekuwa wakikumbwa na kashfa, wamekuwa wakikumbwa na kashfa za rushwa na ubadhirifu, na wengi wamekuwa wakiona kwamba hii ni msukumo au ni kitu ambacho chama cha DA ndicho hasa kilikuwa kikipelekea kuleta msukumo kwamba chama cha ANC lazima kiwawajibishe viongozi fulani ili kusudi kutengeneza serikali yenye picha halisi. Na wengi wanaona kwamba inawezekana ni kweli ANC wanachofanya ni kizuri, japokuwa kisiasa wanasema kwamba hii ni hatari, kwa sababu watu wengi wanaolengwa, watu wengi wanaofikishwa katika mahakama, wengi wamekuwa wakihusishwa na ukaribu labda na watu fulani kama vile Jacob Zuma, wamekuwa wakihusishwa kwamba wana mlengo tofauti na chama cha ANC chenyewe. Kwa hiyo ni kwamba yawezekana hata huu ukaribu au haya mahusiano ya DA na ANC, yawezekana DA wametengeneza hii ili kuja kuibomoa kabisa ANC. Kwa hiyo hasa hili baraza kama tulivyoweza kuzungumza, lazima liwe na watu makini na wenye uwezo ambao kweli watakuwa ni watu wanaotekeleza, na kama watashindwa kutekeleza wajibu wao na DA wapo ndani ya serikali, huenda tukaona kuundwa na kuvunjwa kwa baraza la mawaziri mara kadhaa katika kipindi hiki, kwa sababu inaonekana DA kuna nguvu fulani na kuna shinikizo kubwa wanalipeleka katika chama hiki cha ANC. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema baraza linaweza likawa na muunganiko au mwingiliano, lakini kwa hivi vyama vitano ambavyo mpaka hivi sasa viko pale havitoshi kutengeneza baraza ambalo Waafrika Kusini wanaweza kuridhika na wakasema kwamba wameundwa na watu halisi na makini wanaowahitaji.
Kasomfi, ukiangalia kwa wanasiasa kama Julius Malema lakini pia Jacob Zuma kuwa nje ya serikali hiyo ya muungano, tutaraji nini sasa pengine ukiangalia namna ambavyo serikali itakuwa ikiendeshwa, lakini upinzani nao tuna utaraji wa aina gani?
Kwa kifupi ni kwamba juzi Julius Malema alizungumza dhahiri wazi pasi kificho kwamba yeye hatopenda kuingia katika sehemu yoyote ya baraza hilo na anataka kubaki kama mpinzani ili kusudi aweze kukosoa na kuangalia pale ambapo kuna dosari. Na yote juu ya yote, si kwamba anasema hivyo kwa sababu haamini walioko pale, lakini anasema kama wote tutaingia huko, nani hasa atakemea? Yawezekana kwamba tunapewa minofu katika midomo ili kuweza kufunga kauli au kufunga yale maneno ambayo tunaweza tukairekebisha serikali. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo, unakuta kwamba kuna watu, kwa mfano sasa hivi wanasema anayekwenda kuongoza jopo la timu ya wanachama wa chama cha MK, yani wale wabunge 58, ni jaji ambaye aliondolewa kazini, Jaji John Hlophe, ambao watu wengi wanamfahamu katika masuala fulani kwamba ni moja kati ya viki na watu ambao walikuwa na imani angeweza kuwepo katika labda jumuiya au baraza, ingeweza kuwa na picha fulani. Kuna watu wengi wako katika hivi vyama, kwa mfano huko EFF na pia hata katika chama cha MK, ambao wa Afrika ya Kusini wanaamini kwamba walitolewa katika nafasi zao au walitikiswa au kuondolewa kutokana na masuala fulani tu ya kisiasa, lakini utendaji wao watu wengi wanaamini kabisa kwamba ni watu makini na wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo huenda baraza likawa liko pale, lakini bado watakuwa na changamoto kubwa ya kuanza kulinganishwa. Yaani kuna ulinganifu fulani ambao utakuwepo katika watu ambao hawapo katika serikali ya jumuiya ya kitaifa na hawa ambao wako katika upande wa pili wakiwa kama wapinzani.
Asante Kasomfi. Abdulkarim Atiki, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, pengine kuna somo lolote la kujifunza kwa vyama vya siasa hasa vile ambavyo vimekuwa madarakani kwa kipindi kirefu, kwa kile ambacho kimetokea nchini Afrika Kusini?
Naam, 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 tena sana, kwa sababu Vyama vikongwe vimekuwa na mazoea kwamba kwanza vinapendwa, vinakubalika, vimeleta uhuru, ndio waasisi wa utaifa. Lakini kutokana na vizazi vinavyokuja na vizazi vipya, unaona kwamba watu sasa hawatizami tena, kwa sababu ukiangalia watu wameinyima ANC kura, wanajua kabisa itaunda serikali, itashirikiana na vyama ambavyo labda ambavyo vinakuwa havina ule uzalendo, lakini vinaweza vikaleta maendeleo. Kama chama cha PA. Chama cha PA hakipendi wageni. Sasa unaona kimejumuishwa, wakati sera za ANC kinataka wageni, kwa sababu wenyewe wamekuwa wageni katika nchi nyingi wakati wa gombania ukombozi. Lakini kwa sababu ya mdororo wa uchumi kumekuwa inaonekana kwamba wageni wanaendelea, wao wanadhoofika. Kwa hiyo ujumbe tulioupata kutoka kwa wananchi wa Afrika Kusini kwamba wananchi ndio sasa wanasema, wananchi ndio wanataka, yani kura zao wanataka zitafsiriwe katika matendo ambayo yatawapa wao maendeleo. Na hiyo kwa mfano kama hapa kwetu Tanzania, lazima tujifunze mapema tu kwamba kwenye labda halmashauri huko wakichukua watu halmashauri, yani ile namna ya kwamba watu wenye fikra nyingine wao wajumuike, CCM wasione kwamba sisi ni sisi tu. Lazima kuwe na utaifa, lazima kuwe na uzalendo, lazima kuwe na watu wenye fikra na mawazo tofauti, provided nia na madhumuni ni kuifanya nchi iende mbele. Wananchi wanabadilika. Ile kuwa na mazoea kwamba tutapata ushindi wa kishindo, CCM au vyama vya kutawala vyote vya zamani vinatakiwa vione kwamba mambo ya kupata 90, 100 huko itashuka, inaweza ikafika kama alivyopata ANC. Kwa hiyo ni kujipanga na kuangalia namna gani wanaweza kwenda na mfumo huu wa mabadiliko ambayo ishara tumeiona Afrika Kusini.
Kasomfi, tukielekea ukingoni mwa kipindi cha Chekeche, kimsingi Afrika Kusini imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa ajira, lakini umeme usio wa uhakika, tatizo la maji. Serikali hii mpya inayokuja kupitia hili baraza la mawaziri litakaloundwa, unafikiri inapaswa kuja na dawa gani ya kutibu haya majeraha ambayo imekuwa ikiwakabili wananchi wa Afrika Kusini? Kwa ufupi,
Kwa kifupi ni kwamba wanatakiwa kuwajibika kwa haraka, kuwajibika kwa haraka na kutekeleza yale ambayo waliyaweka katika ilani za uchaguzi na katika sera zao. Na kifupi ni kwamba Waafrika Kusini wengi wamekuwa wakilalamika kwamba danganya toto sasa ifike hatua isiwe na nafasi, na kiboko walichokitumia kuchapa chama kwa kukinyima zile kura za ushindi wa kishindo itaendelea kuwepo kwa mujibu wa wao wanavyosema. Na mpaka hivi sasa tayari kumeanza kuwa na taarifa kwamba kutakuwa na matatizo ya maji. Yaani watu wameanza kuandaliwa kisaikolojia, kitu ambacho wengi wameshakuwa na hasira na wamekasirika. Kumbuka kwamba waliojiandikisha kupiga kura walikuwa ni takriban watu milioni 28, lakini walioweza kufika na kupiga kura ni milioni 12. Niulize, hawa milioni 10 takriban, kwa nini hawakufika hapo? Moja kwa moja unakuta ukiwauliza wanakwambia hakuna kitakachobadilika. Sasa kama hili halitaendelea namna hii, kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba katika chaguzi zijazo yawezekana kabisa kuporomoka kwa vyama, lakini pia watu kutokujihusisha au kwenda kabisa kupiga kura katika mambo muhimu ya msingi katika chaguzi zinazofuata.
pengine Abdulkarim Atiki, kwa sekunde kama 30 hivi, una lipi la kuongeza kwa yale ambayo Kasomfi amezungumza kuhusiana na namna ambavyo changamoto zinaweza zikaondolewa?
Ni kuwajibika kwa viongozi wetu. Kiongozi ambaye umepewa nafasi ya kuwatumikia watu ni kuhakikisha kabisa kabisa kwamba wale watu unawatumikia katika misingi ya haki na katika misingi ya sheria, sio katika misingi ya kiitikadi, sio katika, kwa sababu kuna wakati unaweza kuona kwamba sehemu fulani maendeleo hayapelekwi sana kwa sababu inaonekana kwamba lile eneo sio watu ambao walikiunga sana mkono chama kinachotawala. Kwa hiyo wakati mwingine ichukuliwe tu kwamba nchi yote ni moja na raia wote ni wamoja, na sauti yao kama alivyosema Cyril Ramaphosa kwamba wananchi wa Afrika Kusini wamesema, kwa hiyo tutekeleze Kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu na mila na desturi zetu, walichotaka wananchi wa Afrika Kusini. Na walichotaka wananchi wa Afrika Kusini ni kuwanyima chama cha ANC sauti kuu katika uongozi. Wametaka washirikiane na wengine kwa sababu waliona kwamba ANC kuongoza peke yake, kukamata ile grip of power wao wenyewe kumeidhoofisha Afrika Kusini kuliko kuineemesha. Kwa hiyo wameona namna nyingine iliyobaki ni kwamba washirikiane, kitu ambacho ANC hawajakifurahia kabisa, kwa sababu wanaona kukaa na maadui zao na watu walikuwa wakipingana, kwamba sasa wakae waitafakari nchi kwa pamoja, na kwa sababu hiyo ndio kauli ya wananchi wa Afrika Kusini. Kwa hiyo ni kujipanga tu, ni kujipanga na kusikiliza maoni ya wananchi, sera za wananchi. Wananchi kauli yao iheshimiwe, maoni yao yaheshimiwe, nchi itakwenda mbele.
Asante Abdulkarim Atiki, na ndio tunafikia tamati ya kipindi hiki cha Chekeche kwa siku hii ya leo, tukiangazia hali ya mambo kule nchini Afrika Kusini, na kinachosubiriwa sasa ni baraza hilo la mawaziri ambalo Rais Cyril Ramaphosa anatarajiwa kulitangaza. Nikushukuru sana Abdulkarim Atiki kwa kuwa nasi leo hapa studio.
Asante sana Victor Robert Wile, nashukuru sana.
Asante. Lakini pia kwa dhati kabisa nikushukuru Kasomfi ukiwa hapo nchini Afrika Kusini katika jiji la Johannesburg kwa kushiriki nasi katika Chekeche.
Asante sana. Hapa wanasema ngiyabonga kakhulu.
Asante sana, na nami naitwa Victor Robert Wile. Uwe na wasaa ulio mwema.